Thika Road, uko kwote mpaka Kamulu, everywhere. Kama you want a piece of land in this Kenya, kama you want to own Kenya, make sure umefika kwa Mawega. Pia kama unataka kuwatembelea their physical office, wako na ofisi places kadha kadha, but their headquarters ziko Kasarani Max Plaza, ni right opposite Kasarani Police Station. Ukuje mpaka third floor na utakuwa ukiwapata. Once again, Mawega Company Limited, namba yao ni 0798 555 444, 0798 555 444. Make sure umewaongelesha ndo ukue pia you own part of Kenya, you own a piece of land.
Na Wangari, maybe umesahau kuambia ati kuna Valentine offer na haijaisha. Wasifikirie ati Valentine imeisha na offer ya Mawega Companies Limited imeisha, still iko ongoing.
Yes, watu kuna ofa ya Valentine, so watu ni wachangamke vile inafaa, si ndio? Na watu wakubali kupiga simu 0798 555 444. Watu wanunue mashamba. Having said that, once again karibuni sana. Yani najua mnangoja hii mushene mjue vile vitu ziko, lakini before that make sure umetufollow kwa social media zetu zote, Instagram, X, TikTok, Facebook na YouTube ni Weega Digital. Make sure umeenda especially pale YouTube, make sure umeenda hapo, you subscribe, you leave a comment, you share na tutakuwa tuki interact in a very very awesome way, si ndio? Ni Weega TV kila mahali. Lakini sasa without talking too much, juu najua watu wanauliza si muingie tu kwa story. Sawa, tumeingia kwa story. This week, Wanjiru, a lot of things zimehappen.
True.
Zenye ni mbaya, zenye ni poa pia, because a lot of good things pia zimehappen within the week.
True.
Lakini to start us off, there is a very very sad story yenye tuliamka nayo on Monday. And it's a very sad story of a guy who is called Kelvin Kiptum. Yani unaonanga vile yani Kenya is a country we had a lot of hope in this guy.
True.
Like he was the next Eliud Kipchoge. Unaona, like unaona Eliud Kipchoge vile amekuwa amejulikana sana, ametuma Kenya ijulikane in the entire world. Kelvin Kiptum is one of those guys wenye Kenyans had a lot of hope in him.
That's true. Na kupass kwake ilikuwa so sudden. Hatukuwa tuna expect kitu kama hiyo.
Yes.
Although death hakuna mtu ana expecting ati itakuja pap. Unaona? Alafu he was so young.
He was so young.
Mi naomba tu, like I feel bad whenever a soul young goes. Juu sasa
It was so sad. You can imagine he was only 24 years old. Hii mwaka December ndo angeturn 25.
imagine 25.
Yes.
So hata life yake hakuwa amekula, hakuwa ameenjoy life venye inafaa.
So sad.
At least angekuwa hapo aelezeange hata yeye a grow old kwa hii nini ya kukimbia ama marathoners, ndo at least one day one time ashikilie mtu mwingine mkono, awaelezee like inafanyangwa hivi. Enyewe alikuwa na bright future, acha tuseme hivyo.
Kuna a lot of stories zenye zime come up after his death. One, tunasema poleni sana to the family, to the friends and to the entire nation.
True.
Bado tuna mourn, it's such a great great loss. So poleni sana, especially the family, the parents, the wife. You know, I was listening to the wife. The wife was saying vile walikuwa na mipango ya kujenga.
Yeah.
I heard the dad pia saying, huyu kijana wangu alikuwa anataka kunijengea nyumba. Yaani sasa ameenda, ni nani atanijengea nyumba? I no longer have a son. You see, like it's very very sad to the family and to the entire nation.
True.
So tunaendelea kuombea kila mtu, especially the wife. He has small kids, so you can imagine.
Ni sad, and especially ukisikia mzazi akisema ati mtoto wangu alikuwa amenipangia kitu kama hii. Ni kama uanze kuomoka ama dream zako zianze ku come true and then zimefungiwa katikati, hauja make it, ulikuwa almost ku make it and then time yenye unaenda kushine ndo yenyewe death inakuja. Death is cruel, but sasa tena tunasemanga ni mipango ya God. Whatever is bad or good, zote zinakuanga mipango ya God.
A lot of stories, as I had said, zime come up after the death of Kiptum, and actually watu wenye wanakuanga kwa X, formerly known as Twitter, they can attest.
Yeah, Twitter.
On Monday there was a lot of trolling sana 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 sana, a lot of people trolling Eliud Kipchoge. That is wrong. That is wrong.
So wrong.
Even after Kipchoge aliandika his message, a lot of people said a lot of harsh things and a lot of bad things to Eliud Kipchoge. Guys, hakuna mtu anaweza taka mtu mwingine akufe.
So true.
That said, jana there are three men who were arrested, and sisi wote tunajua when he died Kulisemekana prior to his death, like a day or two to his death, kulikuwa na watu watatu wenye walikuwa wamekuja kumvisit. Three unknown people walikuwa wamekuja kumvisit. So jana walishikwa. As we are speaking right now, wako in police custody. Let's wait and see.
But acha nikwambie ni vibaya sana cause unaona Eliud Kipchoge alianza kutroliwa the moment Kiptum alimshinda na 35 seconds ama 34 seconds.
Yes.
But at least alikuwa happy for him hata kama haonyeshani, it's not a must Wangare. Ukishinda sifai kukuja kama nimekuambia directly ati ndo kila mtu ajue niko happy for you. Naweza kaa maybe nikuje nikuone kwako privately, si lazima niweke kwa social media ati the whole world ijue. But sasa netizens wamezoea kitu mbaya ikihappen ni Kipchoge, kitu mbaya ikihappen ni Kipchoge. Sasa tena wanasema ni Kipchoge amecause, but unapata it is so wrong.
But that is bad, especially dragging someone's name to such a thing.
Imagine.
This is ni mtu amepoteza maisha, ameacha familia, so it's just wrong.
Na kuna huyu mwingine mwenye ako na familia yake na pia yeye ako na roho, and then tena unasema ni yeye amecause.
It's wrong. I think saa zingine Kenyans pia ni vizuri watu waangalie what is the matter, yani the matter at hand. This is someone's death, someone has died. So tafadhali acha tuache kutroll watu hivyo. About the three people wenye walikuwa arrested, I think this is vile tunasemanga, it's a matter of let's wait and see. Wameshikwa, wamepelekwa kwa polisi. We really do not know what is happening. It's a matter of let's wait and see. Acha tuone what will unfold. Acha tuone, because according to the report yenye ilikuwa released, walisema gari yake, he was just driving and then he lost focus, he could lose control, then he just like had an accident. So hatukuambiwa aligongwa na mtu ama aligongwa na another car. They just said ali lose control.
True.
So anyway, acha to move on. That is a very sad story and the entire nation, as I had said, bado tunaendelea kumourn, si ndio? Aya, Mulamwah hii wiki pia we
Sasa ni good news.
some good news.
Good news.
Yani Mulamwah amesema hii Nairobi mtameza dawa za pressure.
Tutoke kwa bad news.
Unaona zile dawa za pressure?
Aha.
Hii Nairobi Mulamwah amesema mtameza dawa za pressure. You know what Mulamwah did this week? Mulamwah, yani lakini Mulamwah pia wewe, siku moja tutamtafuta pia tupigie story.
Unatutishia.
Mulamwah hii wiki, si unajua amepata mtoi?
Yeah.
Amepata mtoi na bestie katoto nasikia kanaitwa, what is the name? Walimuita Kalamoa, I think Kalamoa or something. Yeah, I think ni Kalamoa. So after mtoto alipata mtoto, so akiendea the baby and the mama.
The baby and the mother.
Yes. Guess aliendea na gari gani?
We?
Just guess, guys.
Anatutishia
A Mercedes G-Wagon.
G-Wagon.
A Mercedes G-Wagon. Yani mpaka
Huo mtoto ako days, usisahau Wangari.
yes.
At the age of, tusitaje age.
Like 2 days.
No, sasa nakuja sasa kwa sisi.
Like should be like 2 days ama 3 days. Guys, it's not personal.
No, hatuongei. How old are you? Ushaingia. And then sasa mtoto wa 2 days ama days, tuseme days, ashaingia G-Wagon.
Days. Hata I doubt kama alikuwa amefikisha 5 days. I think it's a good thing. Some people might say, Wanjiru, ati ni show off. Personally, I don't think ni show off.
No?
Do what you have to do for your baby, for your kid, ama for your loved ones.
True. Ama for your loved ones.
Unaona, it's just, mi na feel it's just a gesture, it's the thought, it's just being there. Juu Wanjiru, kuna mwenye haizi hata afford kukukujia na gari kama hiyo, but amekuja hosi, ako na wewe hapo. That is the gesture.
Kukuona, that's true.
I think that is all that matters. Unaweza mkujia na Probox, it's okay. Like unaweza mkujia hata na tuktuk. Unajua hata kuna watu yes, it's all the gesture, like you being there, umemwendea, you taking care of that woman, you love your baby.
True.
I think the gesture really, for me, I think ni the gesture itself.
Yes. Juu usisahau kuna mtu anaweza kuwa kohosi, amepata mtoto na hana mtu wa kumkujia. So ni yeye atoke aende akajitafutie mat ama ajitafutie kitu ya kumpeleka nyumbani. So it's a good thing yenye Mulamwah alifanya.
Plus I mean, unaendewa hosi once. Like it's only a one time thing, ushaendewa hosi. Sasa
Mi naweza ambia Mulamwah, you only live once.
exactly.
YOLO.
I think it's a good thing.
So whatever you do.
Congratulations to Mulamwah and Ruth K to the newborn baby manze, grow up.
I think it's a kaboy, yes, it's a kaboy, Kalamoa. So congratulations to you guys. We are so happy for you. And do what you have to do for your baby, especially your baby.
True.
Si ndio? Aya, sawa sawa. Moving on to some
Sasa story ingine yenye pia ni sad ya Peter Miracle Baby.
Peter. It's a sad, sad story. I've listened to more than two interviews zenye Carol Katrue amefanya. Carol Katrue ni bibi ya Peter Miracle Baby, and that woman is in so much pain. She's, yani unaona like she's taking care of the husband.
True.
You see the way unaweza kuwa one minute you are okay, uko sawa, you breathe, uko sawa, mnaongea, unatembea, and then the other minute your husband is in hospital, he can't walk, anaenda surgery.
And then the other minute, true. Yeah, imagine.
Yani hata sijui, maybe hata Carol Katrue after the whole experience and Peter amepona, maybe she should even go for therapy or something, because I think pia mentally imemdrain sana.
Yeah, amepitia.
Peter amekuwa in hospital I think for more than 2 weeks.
Amepitia.
The last time I checked, they were saying the hospital bill was around 1.6 million na alikuwa kuwe discharged. I'm not sure whether saizi as we speaking, sijaona any updates kama amekuwa discharged, but hata kama amekuwa discharged, he has not like fully, fully recovered.
Recovered.
Yes. But aliweza kuongea Peter and he said something very interesting. Alisema ye akipona, not alisema akipona ama akitoka hospitali, yes, akidischargiwa, he will be a pastor.
Akidischargiwa kutoka kwa hosi. He will be a preacher.
Yes.
Okay, it's a good thing, Wangari. Ndio maana tunaambiangwa you be prepared kila wakati. 'Cause sasa yeye saizi yenyewe anapitia lot.
A lot.
So the moment ata come out from that ama from the hospital na apone, atakuwa na testimony ingine kubwa sana. At least he knows that God has done something.
Yes.
Si na ubaya, but sometimes I feel like lazima kitu mbaya ikuhappenie, Wangari, ndo ukam kujua yenyewe there is God somewhere. 'Cause sasa Peter ameona yenyewe kuna God. Nimekuwa msick all this time, but at least I'm breathing. Hata kama yes ako pabaya, but at least anajua yenyewe God has been there for me. Unaona?
I think it's a matter of like maybe recognizing that God has given you another chance to live, another chance to see life, another chance to experience life and everything in it.
True.
So I think it's a good thing. And yes, especially the fact, me I was so happy, the fact that I may recognize at the end of it all, ni God.
Yes.
You see, at the end of it all, ni God. And I believe this that doesn't mean ati sasa ataacha kuimba, ataacha kufanya.
Yeah.
Juu pia unajua pia lazima kuhustle ni lazima.
Alafu ujue kuna watu maybe watakuwa na expectations za ataachana na whatever he was doing before, sasa aingie ndani kwa kanisa. I'd love to remind people that roho yako ndo ina matter sana.
That is all that matters, yes.
Kenye unaambiana na God, that's all that matters. Si a matter of sijui afai kuimba, sijui afai kuanza kuimba secular music. Okay, itakuwa yeye, itakuwa venye ata choose, but sasa akisikia ataendelea na kuimba secular music, it's alright, na still anaendelea kurecognize ati kuna God mwenye alimtoa hosi na saizi amepona.
Sure. I think it's a good thing. Lakini poleni sana to the entire family once again. We wish him quick recovery.
True.
Apone haraka. Pia we miss him, manze. We miss his good music, his performance and everything.
Music, yeah. Wakiwa na duo na bibi yake yenyewe for real.
Yes.
So Wangari, ndo kunaambiangwa recognize God hata saizi. Unaona venye uko young, you have good health, uko sawa, like hakuna kitu inakusumbua saizi, hata kama kuna zile za economy, usitaje economy, but at least you have good health.
Kuna pesa.
At least anza kurecognize, unaanza kurecognize God early. At least unajua yenyewe yako ni amefanya nikuwe saizi, ni ye reason yenye niko uhai, ni ye reason yenye niko na good health.
And pia ni yeye reason ya una experience life.
Yeah.
Yes. Moving on pia to some sad story. Yani this story is one of those stories zenye ushaisikia story mpaka uko zile za God, what is happening? Like, what is happening? There is a bank owner, actually is one of the biggest banks in Nigeria. It's known as Access Bank.
Access Bank.
Yes, Access Bank. The owner is called Herbert Wigwe. Yes. So on Sunday, they had a plane crash huko upande wa California. Inside that plane was his dear wife and his son.
So you can imagine what happened. They all perished.
The whole family.
The entire family. Just like that. It's a sad, sad story. Yani Wanjiru, hizi ni zile stories zenye unasikianga mpaka uko zile za such things could happen.
Una feel like why? Ndo unapatanga mpaka accidents zimefanyika, familia mzima iko swept away, unashindwa wa. So ni kama wao.
And actually there's a story I had, I don't know how true it is, but nilisikia someone like the president, the first lady and the deputy president, ati they can't be all in the same car, in the same like plane.
Hivyo ndo inafaa.
Hawawezi kuwa ati president ako kwa hii gari ama kwa hii plane na the first lady ama na the family.
Na familia yake. Unajua hata mi nishaisikia, it's not only them but kila mtu nasikianga hizo stories zinaendeleanga. Unaona in the moment unaenda, let's say celebrations, vitu kama hizo, kuna ambiango at least separate kwa hizo gari, msiingie gari moja ati baba yako, mama yako, sister zako, brother zako na wewe na mtoto wako ama watoto wako, separate. Mnaambiangwa mkae at least wengine gari fulani. Sijui kama kwenu mnafanyanga hivyo, but mi nasikianga inafaa kuwa hivyo, wengine wakae gari fulani, wengine gari fulani hivyo, in case, cause hii accidents you happen na hakuna mtu anaweza zuia accident.
Just in case of something.
So in case accident happen, nyinyi wote hamtaperish atago, at least kuna wenye watabaki kuendeleza the generation, unaona? So hivyo ndo inafaa.
Well, but it's such a sad story.
It's sad.
I think tu tunaomba tu, tuombe tu Mungu atu protect, because now you see hata mnaweza kuwa mmetravel in gari different na nyinyi wote mpate accident. Like, I think ni protection tu ya God, but it's so sad.
Yeah, God.
You can imagine the entire family, the husband, the wife and the son.
The husband, the wife and the son. Anyway,
It's so sad. Lakini poleni sana once again.
may their soul rest in peace.
Yes, na Nigeria yote tunawaombea sana, especially the family and the friends, si ndio?
True.
Aya, moving on to some exciting news. Yani guys, yes.
Tutoke kwa hizi za
Every single day I normally tell my people here, kila siku mi huwaambia love is such a beautiful thing. Wanjiru may have a question.
Auliza.
How long should it take, especially for a woman, to move on after they've broken up? Like for example, me and Peter, we've broken up with Peter. How long should it take me as a woman to move on?
Unajua kuna mtu anafikiria ni Peter chali yako. No, Peter ni one of us.
Okay, hata sikuwa namaanisha one of us. I've just like mentioned a random name.
Oh, like one of us.
Yes.
Okay. Unajua kuna mtu anaweza enda akisemanga chali ya Rukwaro anaitwa Peter. So lazima to clarify.
Excuse me. Never.
Lazima we clarify. So I feel like unafaa ku take time yenye we una feel uko sawa nayo.
Yes.
It doesn't have to be months, it doesn't have to be years, but time yenye we uko sawa nayo.
I mean, it can be days.
Yeah, it can be days by the way, si eti.
It can be days.
Okay, days yenyewe ni kidogo. You can't heal with a day.
But it can, let me tell you, this is what I understand.
But
You see, Wanjiru, there's a conversation nilikuwa nasikiza somewhere, and there's a particular woman who said, Mimi, in my heart, I broke up with this man like 3 years ago. We are just together, like we together with this, tuko pamoja ile tunaonekananga pamoja, we talk, we live in the same house, but in my heart, me, I broke up with this guy like 3 years ago.
Yes. Yes. Tuliachananga kitambo.
So that is, huyo ni yule mtu mwenyewe probably ako hata in another relationship as we speak, ama ni yule mtu wa akitoka in that space, in that relationship, ata move on within even days maybe, because exactly, unaona.
Ataenda atakuwa sha amemove. True. That's true.
So hii story yote imetoka kwa Kate Actress. A lot of people wamekuwa wakimtroll saying that, oh, umemove on haraka nini nini, and najua wa director atatuwekea a very nice picture of Kate Actress hapo na the new boyfriend anaitwa Mwangi.
Picha za
Mwangi is a CEO of one of the biggest hotels in Kenya. Yes. Wewe mapenzi, you love you, you money you. Hey.
As our viewer, wacha watuambie wewe like opinion yako ni gani?
The opinion.
A lady is supposed to move on after how long? Hata isikuwe lady peke yake, tuseme even the gents, after breakup, how long should it take for you to move on?
Even like how long after breakup, how long should it take?
Mimi venye tu nimekuambia, ita depend na wewe kama umeheal. Another thing, usi move on kama uja heal ati ndo ufilishe mtu mwingine. Unajua kuna ile ya ati nta like Wangari, let's say with Peter, ume Break up, si ndio? And then uone Peter amepata kadem, so wewe pia unataka kupata chali ndio mfilishe. Like, that shouldn't happen, because hiyo haitakuwa wewe ati ume move on ama you're doing that out of love. Utakuwa unafanya hivyo because unataka kucompete na Peter, ndo umwonyeshe yenyewe hata mimi nilikuwa market, hata mimi niko soko, by the way, hata mimi naweza pata mtu.
Sure. Nilikuwa soko.
Just take your time. It doesn't matter, take your time. Wewe heal, make sure ati hata ukifika to a point, umefika to a point ukipeana story ya reason ya breakup yenu, you're not even crying, because hapo ndo tunaanza kusema yenyewe hiyo ndo healing point. Ukiona unapeana story yako na haulii, na haulii, by the way, usha heal sasa, unaweza move on.
Na uli, eh. I think I would agree with you. Just take your time. Just take your time. Na mtu asikudictatea ati you're supposed to ati take months, take years.
Yeah, true.
No, mtu, I feel just take your time. If you feel umeheal within days, well and good.
True.
If you'll take a month, well and good. If you'll take 6 months, bottom line, just take your time.
Hiyo story yako, Wangari, ya a lady ame move on, like ako kwa marriage but unajua that's what happens most of the time. Unapatanga dem before akutoke atakaa tu na wewe.
Alikuwa kutoka.
Alikuwa asha kutokanga kitambo, but a lady won't even wake up one day and say ati it's over. Hawezi. But wacha nikuambie, it was over years ama months ago, na we ujui, maybe unajidate ama maybe umejimarry, but haujui.
It was over like 5 years ago.
The moment utaona tu ashatoka kwako na ashaendelea na life yake, you just know haja make your decision saa hiyo.
It's not like a one day decision.
Yes, it was made a long time ago.
So yeah, that is it. Personally, I'm so happy for Kate Actress, and I'm just like praying for Philip pia find love. Okay, maybe asha find, unajua pia maybe asha find ni vile hajatuwekea online. You know, pia watu wako different, yes.
Juu hatujui reasons, hatujui reasons zao kuachana, so sisi hatuyuko hapa kusema ati tuko side ya Kate ama side ya Phil, so wote wawili.
Plus I feel Philip and Kate Actress, whatever they show us is a very mature picture of two people who have broken up. You see, juzi on Thursday, on Wednesday usiku, there was an event. Do you know Kate alikuwa, Philip alikuwa, na walipigwa picha and Kate Actress posted the picture.
Na hawataonyeshana madharau.
Like, I mean, is probably hata Philip asha move on, it's maybe he has not posted or anything, ama aje move on, but I think that is maturity and that is how it should be.
Wow. Hiyo ndo maturity. Yes. Immaturity ni ile time unaona ati juu Kate ameitwa event fulani, Phil ataenda.
Yes, ama juu Philip pia ndo ana coordinate event fulani.
Kate hataenda, ama hata wakienda wakiwa hapo wanaonyesha the crowd ati sisi tuliachananga kitambo, so
Yes. There's even a day I saw Nani posting link ya YouTube ya Philip Karanja. Kate Actress is saying people how they should support his channel.
wow.
Nini, nini. I think it's a good thing. Philip and Kate Actress, we love you so much.
Hiyo ndo tunaita maturity.
Yes. I am moving on haraka haraka because of time. There's a concert that is set to happen in Kenya. Hii concert inaitwa Raha Fest. It is set to happen on the 30th. It's a 2 days event. It's set to happen on the 30th of March, yes, and the 31st of March.
And that is first.
2 days events itakuwa Uhuru Gardens, si ndio?
Na ni ya Davido na King Promise na mtu anaitwa Musa.
Davido kuna yes, Musa Ki ama ni Kimusa inakwanga, yes, Kimusa ama Musa Ki, yes. Do you know what is funny about these concerts? Actually, the only Kenyan artist wenye nimeona so far, I think maybe bado wanaendelea, wata release the program ama the lineup as days zinaendelea, but the only Kenyan I've seen who will be performing in that particular event ni Nadia Mukami. Yes, I've seen Nadia Mukami will be performing in that particular event. So let's just wait and see. Tickets for regular tickets, 6,000. VIP tickets to 12,000 and VVIP tickets for 30,000 Kenyan shillings.
VVIP.
Hallelujah.
Tumesema regular ni?
6,000.
Wow.
VIP for 12,000, VVIP for 30,000 Kenyan shillings.
Na wacha nikwambie Wangari.
Watu wanunue tickets.
Wacha nikwambie Wangari. Do you know tunasema economy ni mbaya, hakuna pesa, hakuna pesa.
Kutakuwa kumejaa, yes.
Kutakuwa hivi, kutakuwa kumeshona, like hata tutaanza kujiuliza ala, ama ni sisi hatuna do. Watu wanasema hakuna pesa lakini pesa iko. Pesa iko.
But I think personally I would go juu ya Davido. Me, I'm such a big fan of Davido. Plus, I think it's a good concert. Alafu me, I love the fact that pia it's not Ati ni concert ya like kina Davido and the rest. It's pia ina incorporate Kenyan artist.
True. Kenyans, yeah.
Yes, so I think with time tu wataendelea kurelease the lineup ya wale wasanii wenye watakuwa, but so far the only Kenyan artist I've seen is Nadia Mukami. I'm hoping kutakuwa na Yes, because event ni ya 2 days, 30th and 31st of March.
Watakuja wengine, yeah. Bado tuko na time, okay. March na tuko Feb 16, so watajitokeza tu with time.
Yes, ni raha, nasikia raha raha, yani ile story itakuwa huko.
We? Wangari. Endelea. Kwanza ya story yenye itakuwa huko. Nilikuwa nikuulize swali alafu nikasema acha nitoke hapo kwa story, kwa swali kwanza umalizane na Davido.
Hiyo story. Aya, Davido nimemalizana na yeye. Tuendelee ama swali bado uko nayo?
Umemalizana? Niko na hiyo swali. Nataka tu kujua. Valentine's. Like uli celebrate aje?
Unajua vile nilicelebrate with you.
Okay. Okay, tuachane na uli celebrate aje.
Tulicelebrate na wewe.
Tutawaambia tuli celebrate aje sisi, but ulipewa nini after that?
Tutawaambia. Eh, ulipewa nini guys?
Ulipewa nini Valentine's?
Ni wewe tunaongelesha. We are asking you. Eh? What did your boyfriend ama your girlfriend give you ama gift you?
Ulipewa nini? Oh God.
Actually, something I've seen with these Valentines, it's not all about nini ati men gifting women.
Yeah.
I think we saw a lot of women gifting their men things. It's a good thing.
Uliona ule madam mwenye aligift chali yake, chali yake kamwacha hapo?
PS5.
Oh God.
Actually, I had the backstory. The backstory is that Chile cheated on the guy like 2 weeks ago.
The guy.
So amekuwa akitry ku apologize and apologize and apologize and apologize.
Oh.
So Valentine imekuwa imekam. The Chile thought, ah, you know what, this is the right time for me to be even forgiven.
For me to apologize better.
You know, na like this is my chance. Akaenda akabuy PS5 nini nini kuletea kijana. I think there's
Acha nikwambie.
if that is truly the backstory, because niliona whoever was giving that story is a friend to the guy.
Okay.
If that is the story, na feel that must really have hurt the dude. I think hiyo ni kitu ili hurt sana that guy.
Wacha nikuambie Wangari. Unaona, if you ever cheat on a man, he can never forgive you. Na okay, sijui kama anasameheanga unless utuambie kama opinion yako ni gani, do men forgive cheating partners? Juu mi wenye najua ni ladies do forgive their partners who have cheated.
All the time.
But they unaweza chitiwa na mtu wako akuja akukoroge, akukoroge, akupange.
All the time. All the time.
Nilisikia Shema naita kupangwa, akupange, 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 Wangari upangike.
Hata pia anasemanga, ah, si atakasirika tu 5 minutes nimpeleke chocolate na maua, ni hivyo.
Ni kupanga tu, ni kupanga tu. So wewe unaweza pangwa haraka na upangike, but a guy haizi pangwa when it comes to cheating. Sijui mbona, but
I think that is, I know maybe tuta have this conversation next week and we'll have like a gentleman or two kwa set watuambie, is that like something, is what is it called? Hapo ndo you guys draw the line kwa cheating.
yeah, kwa cheating.
Like hapo ndo mna draw your line ya ah. If you cheat is D for done.
Okay, mi nilikuwa nasema, but Shem alinikemea. Nilikuwa nasema if I was a guy, if I was in his shoe and then nimeletewa hii gift, badala ya kumwaibisha, okay, najua watanipiga mawe, lakini instead of kumwaibisha, chukua, like kulikuwa na wasee, people were recording, people were watching, the whole world saw it.
Yeah. Achukue tu.
At least ungechukua.
Ah, ah, Hata mimi hapo sita agree na wewe.
Sikia Wangari.
Ah, ah. I think there is like, why would I, unaona vile alifeel ashamed, unaona vile alimwaibisha.
Like
I feel like that man has a lot of pain in his heart. Ukiona mwanaume mpaka ataki maua, ataki kwanza, unajua kadem kalikuja hivi na two heels na nini nini nini.
Akiringa.
Hey, I was like, back to the sender, just I do not want you.
No, Wangari, napiga picha ya most people say ati jamaa akikuproposia na hujakuwa ukimtaka, at least muonyeshe yes, ujifanye umekubali mbele ya wasee, like mbele ya wasee,
Ay, uh-uh. By the me, I'm not those babes for compromising. At just because you've come there and you want to propose to me and maybe I'm, me, I'm not those.
mbele ya wasee, come on.
By the way, me, I'm not those chiles.
So wewe utamwaibisha?
If there is something me na feel and kabisa kabisa na feel kuna reasons za me not saying I will marry you, me I won't say yes.
Si hivyo, let's say for example umekuwa na this guy for some time, mmekuwa mkipendana, mmekuwa mkionyeshana love, sijui nini nini, but wewe maybe hauja make up mind, hajakufanyia kitu mbaya, but hauja make up mind ya nitaolewa na umse, like sioni haja ya kumwaibisha. Okay, mi ni wale watu wa huruma basi.
Ndo nasema that means I still have things that na feel bado kuna vitu zenye bado zinafanya nisikuwe nime make up my mind, si ndio?
Ah, mimi ni pretender. Okay, mimi ni pretender Wangari. Mi naweza pretend.
Naweza sema yeah, yes. Wacha tuende, wacha tuende nyuma ya tent.
Alafu one month later mi nianza kusikia vibaya ama mi
Si one month later. Si hivyo, like si ukubali alafu ikuwe ni umekubali umekubali. Like sitamwaibisha mi, like mi sipendi hiyo aibu, like sipendi kuaibisha msee unapiganga picha ya mi nikiaibishwa.
Oh, just juu ni kwa public.
So mi nitakubali.
I don't know.
And then tukienda nyuma ya tent, then I will tell you, nitakwambia,
Acha niproposiwe, guys. Nikiproposiwa I'll tell you. I'll tell you. I'll tell you kama nitasema yes or no.
nitakwambia, you know what? Just take back your ring. Na ni hivyo tu. Like, but usimwaibishe mbele ya watu, unajua watu hawatakuona forever. Ushamwambia yes.
So na feel ni kama that guy angechukua hiyo PS5.
Okay, sisemi kama ni kuchitiwa ni sawa, tuna understand, but nilikuwa na feel yenyewe angeaibisha huyu dem. Angejifanya tu.
KRG the Don alipea girlfriend yake 2 mil Kenyan shillings.
Na ni new girlfriend nikisikia, sijui.
Yes, new catch.
New catch.
2 million Kenyan shillings and then there is you.
2M. There's you.
It's me, guys.
2M, 2 million.
Eric Omondi na yeye akapea the girlfriend 150 Gs. I mean, we are on a tight budget. So yes.
Oh wow.
Yeah.
Wow. Mi nimekwama kwa KRG bado.
2 million Kenyan shillings.
2 million seriously for Valentine's. Okay, sitaki kusema ni kiki juu nikisema ni kiki tena wataniambia niko na wivu. But
I don't know how I feel. Me, I feel if it's kama alimpea, it's nice.
kani genuinely, kani genuine.
It's nice. I think it's just like a sign of showing love. I think I'm happy for them.
So sisi tulicelebratea wapi?
Na tutapeana hiyo story hapa.
Tusipeane, si ndio?
Acha tusipeane, si ndio?
But
But a lot of things happened.
tuli celebrate as a company, so tutawapea next time.
Yes, and we were happy.
Yep.
Yes. So mambo ya Valentine's. Ebu guys, by the tell us, Valentine's yenu ilienda aje? Uliletewa nini? Mike Mondo, you know Mike Mondo? Mike Mondo is one of the radio presenters in Kenya.
Yeah.
Aliletewa boxer
Oh. Wow.
na girlfriend yake, mind you, guess boxer ilikuwa na nini?
Na?
The faces of the girlfriend. Like kila mahali tu patches. Na ni tule twa passport photo.
Oh. Hiyo huwezi vaa ukienda place ingine.
Hivi, hivi kila mahali. I'm like, okay, tuna mark territories, boundaries.
Okay, hii ni kumark territory vibaya sana.
Lakini imefika hapo guys, ladies. Ni nini ladies?
Ama umletee dozen moja imewekwa hizo faces. So hiyo hata waivaa.
Yeah, zilikuwa mob, si ati moja, zilikuwa I think kadhaa.
Ndio nasema enyewe hiyo okay.
But I think for him he was happy. Me I would feel
Sisemi nimecheka. Aya, umeletewa?
tulete Shem zile vitu zake, Shem aletwe nini?
Tusiziseme hizo, alafu ziwekwe mapatches faces za mtu mmoja.
Sindio?
Sidhani anaweza vaa. Angekuwa anavaa once, angekuwa anavaa kijuu na kamu.
Moving on guys. Story guys. Sasa tuachane na story juu tutashinda kwa story.
Wow. So tuambie wewe uliletewa nini Valentine's ama ulipeana nini Valentine, because it's not all about taking, it's about giving.
Nini? Yes. Yes. Giving.
So ulipeana nini? Ulipewa nini hiyo Valentine's? Ulicelebratea where na ulicelebrate aje? Kwa social media zetu zote, Weega Digital, Facebook Weega Digital, X Weega Digital, YouTube Weega Digital, Instagram ni Weega Digital, Facebook kuna yenye sijataja. Kila mahali Weega Digital.
Zote ziko hivyo.
So ende ucomment tuambie ulipewa nini during the Valentine's. Weye.
Yes, during Valentine's Day.
Nishasema during.
Aya, sawa sawa. Moving on very fast juu ya time. There's a lady, she's a teacher, and I try to break the world record, the Guinness Book of Records.
Record.
She taught science for 62 minutes, 62 hours and 33 minutes.
Hours. I can only imagine.
First of all, guys, concentration yangu na science ikipita 5 minutes is gone. My concentration alone, personally.
Hata wacha hivyo.
So I'm like, watu hawakuwa wanaboeka wenye walikuwa nakuwa taught.
Yes. Because hata mi napiga picha ya ukiwa class umefunzwa kitu kutoka 1 hour imeisha, 2 hours imeisha. Hata unacheza na 2 hours.
I know, like 62 hours is like such a long time. That is
Anaitwa Tata Wekesa.
2 days, almost 3 days. 3 days ni 70 what hours?
72.
72 hours. So 2 days ilikuwa imebakisha 10 hours.
So tuseme ni 2 days, 2 days na 2 days, 10.
3 days ilikuwa imebakisha 2, ilikuwa imebakisha 10 hours. So actually is 2 days and 14 hours.
2 days. Yes.
Yes, guys.
I can only imagine.
Yes, guys.
Na imagine venye naweza kuwa nimefeel.
But But I think it's like she's passionate ile ya whether kuna mtu anafunza ama sifunzi, like I'm just like passionate.
Okay.
I'm doing what I love.
Ni passion, but Wangari, ukumbuke pia kuna ile yenye unaweza funza mtu hadi akose kushika anything. Unaona, like unaweza funzwa ni kama ujue kuna mtu anaweza kufunza kitu moja ita stick, utaishi kukumbuka.
Ikuwe too much.
But kuna ile yenye unaweza funzwa for so long haitawahi stick, cause wewe unakumbuka yenyewe nilidoze hiyo class, nikaamka, nikadoze tena, nikaamka, and then teacher akasema hivi, akasema hivi. So hizo vitu zote, alafu unaona ukipewa vitu mob at once hauwezangi kuzihold.
Yes.
So I feel like kitu kidogo kidogo inakuanga better.
But it's a good thing. Congratulations to you. Tata Wekesa.
Tata Wekesa.
Tata Wekesa, we are hoping ataandikwa kwa the Guinness Book of Records. Acha tuone, let's hope. I think it will, sasa it will, tutakuwa proud as Kenyans. Tumepata another title kwa the Guinness Book of Records. So congratulations to you.
True.
Haraka haraka tukimbie kule kwa makoti na before we tuangalie mambo ya pesa. There's a case of Jackie Maribe. Jackie Maribe, like a week ago, kesi yake ilikuwa ruling ilipeanwa and the judge said that she's free. She was acquitted the murder charges, but Jowie Irungu aliambiwa he's guilty. So this week DPP has said he's going to appeal the decision that was made by Justice, she was called Justice Nzioka. Yes, Justice Grace Nzioka. Na akasema ata appeal Jackie Maribe, yani the acquittance of Jackie Maribe kuambiwa ati kesi yake imeondolewa. I don't know how you feel about that, but me, I will say let's wait and see.
Okay.
Me, I don't want to talk a lot.
Let's wait. Mi hata mi sitaki kuongea about mambo ya koti ama anything.
Let's just wait and see.
Wacha justice iende side yenye itaenda ama venye itataka kuserviwa, wacha ikuwe served the right way. Sisi tutasema bora justice ipatikane na yes, kwa Monica.
Ipatikane, especially for the family ya Monica. I believe hiyo ni kidonda yenye every time hiyo kesi imekuwa mentioned, it's like inakuwa rubbed, so it's painful.
Wanaikumbuka.
Na pia maybe for Jackie, maybe she's innocent. Let's just wait and see.
True.
I feel like this is a matter of wait and see. Also jana the court, the uliniambia ni Makadara Law Courts ili release the two Nigerians wenye walikuwa wameshikwa concerning the case of Rita Waeni.
Makadara Law Court, yeah.
Rita Waeni, for those maybe amkumbuki, ni the lady who was, the body was found without the head hapa Roysambu.
Mwenye alikuwa slaughtered. Alafu head yake ilipatikana kwa dam fulani Kiambu County, si ndio?
Yes.
So, okay, ni painful cause huyo dem alikufa kifo uchungu, acha tuseme hivyo. So mambo ya koti naona kama tutaacha kuiongelelea sana, but hatujui reason ya hawa wasee wawili kuachiliwa, but watakuwa wanaenda kwa koti sijui after every for how long.
Yes, but I mean, if these guys wako guilty na wameachiliwa, ni nini itawazuia kufanya hivyo?
Hawafai kuachiliwa, kufanyia mtu mwingine hivyo kama wana roam around.
Una get? Plus something else, hawa ni, they are not Kenyans. These are foreigners. I mean, they can even escape. Kama mtu aliescape hapa Muthaiga prison, Muthaiga police station. I mean, like, I don't know, me, I totally have a different opinion, but it's, again, I had said it's a matter of let's wait and see.
Imagine. So tutasema tu justice kwa Waeni tu ipatikane, iserviwe rightly.
Acha tuone vile, yes, ipatikane, iserviwe. Aya, tukimbie the dollars. Nasikia watu kule kwa banks, watu wanakimbia na their dollars.
Wanaenda kuchange.
Jana there was like a significant appreciation of the Kenyan shillings. Ilifika, ilikuwa 145. 145. Maybe you can just like check haraka haraka this morning.
Leo ni 143.
143. Oh, okay. I think as a country tukiendelea hivyo, maybe the economy will stabilize. Send up.
Yes. Na hiyo ndo hope ya kila Mkenya.
Yeah, that is the hope of kila Mkenya. Actually, it's 143.25.
25, yeah.
I think it's a good thing. Jana mlipewa free advice. I was listening to Rigathi Gachagua, the deputy president, na alisema kama uko na dola, kimbia kwa bank.
Watu walikuwa
Leo, kesho, change.
ufanye nini? Changing.
Actually, he was saying ati inaweza fika hata, I guess, 100 ama 117 around there.
Na ni jana niliona kulikuwa na line kubwa kubwa, watu wakiwa wameenda kuchange dola zao.
Kubwa sana. Kubwa sana. Yes, acha watu waziuze. Let people, again, now you see this is like the markets. It's not predictable.
True.
Unaweza uza and then maybe kesho ipande mpaka 170. Una get, like, it's not, na pia unaweza kosa kuuza ishuke mpaka like 100 or 110.
Haija stabilize.
So acha watu wanini, but I think it's a good thing. A dollar, when the Kenyan shilling appreciates, I think the economy will Maybe kiasi kiasi itaenda iki stabilize.
Stabilize. Ama irudi kidogo tu.
Yes, someone said that acha tusiseme hiyo hapa, tusikujiwe. Tusikujiwe. I was about to quote the president.
Hata tusiweke in quotes.
I was about to quote the president.
Hold it. Hold it.
I was about to quote the...
No.
Nikakumbuka sina lawyer.
We, hold it. Hold it. Juu sasa
I've just remembered I don't have a lawyer.
ujue saizi ukikujiwa, haukujiwi solo, wanakujia the mashup team.
Yes, sisi wote including watu wa kamera, watu wa graphics, PM, kiongozi, kila mtu.
Mashup team ni kina nani? We, kila mtu.
Aya, teke teke tuangalie the new songs zenye zimekuwa released over the week.
Kuna song moja we, kuna song moja tu like na feel ni kama huo msee alikuwa tu ameamua venye anaweza enda against God ama anaweza okay, William Getumbe ama anaitwa nani?
Wewe ndo unamjua.
Huyo huyo sasa. Hata siwezi sema hiyo ngoma saa hizi.
You know what really surprises me is that that song is still on YouTube. Niliona, let me just mention them. Niliona Mpasho wameweka kwa YouTube, kwa Instagram, na they tagged Ezekiel Mutua. I don't know whether Ezekiel Mutua jiona ama what is happening. Not even Ezekiel Mutua, I mean it's a whole organization of inaitangwaje MSSK ama FKFCB or something. I think it's like a whole organization.
But
So if Ezekiel Mutua being the CEO hajaona, kuna watu wengine wako in that organization. I mean,
wanafaa kuwa wameona.
guys, mi hata nashindwa kuongelelea hiyo wimbo, it's bad.
Alafu the worst thing ni ati ina mislead watu. Kuharibu sana, usahau huyo mtu nikimwangalia, nikisikia mara sijui ni pastor, juu niliona ana preach, nilimwona kwa church akipreach. Na kwa hiyo ngoma ameweka prayer line. So watu ndo wanatulead kwa cult. Okay, sorry to say so, but huwezi niambia kuna ngoma fulani unaweza release and then uende uchezee watu kwa church. Sijui opinion yako ni gani. Maybe kuna watu wanaweza sema raha jipe mwenyewe ama sijui nini, but usisahau unacheza na God.
Unajua watu wanashangaa which song you are talking about.
Unacheza na God.
Yani,
Yaani hata mimi mwenyewe siwezi itoa. Enda tu tafute William Getumbe, but siwezi itoa.
it's disgusting.
Una? So napiga picha ya shosho mwenye ako ushago mashambani.
Stop.
No, na try kupeana. Yes. Hebu imagine mtu mzee mwenye ha understand meaning ya hiyo word na anaona Yesu pale, anasikia Yesu. So the moment ako church ameanza kupigiwa hiyo ngoma. Alafu kuna place, kuna ile yenye inaitangwa nini? Like kuna yenye unakaa nika unaulizwa swali, Yesu umekubali? Haya, sasa na like let's say, hebu imagine shosho ameulizwa umekubali, alafu na unasema
It's disgusting.
like hiyo ngoma ni disgusting, ni mbaya.
Me, the song is just disgusting. So yeah, I feel like Ezekiel Mutua and the entire team, do something, please, do something.
Yes. Huyo msee
First of all, make me understand why you're walking around ukiwa umefungwa diaper ama uko kwa music video kama umefunga diaper. I mean, okay, I had the interview yenye actually tulikuwa na wewe, but
niliona, yes, niliona interview, but hiyo si kitu ya kuwa proud of. Sikatai, yes, kuna ile
as much as maybe una try to create awareness, there are better ways of doing it. Actually, may know a person who is doing that, creating awareness about the entire disease, bedwetting thing, but you will never see him naked, ama you will never see him walking with a diaper.
bedwetting thing. So this guy hana shati, ako na diaper peke yake. Mind you, kuna watoto wana watch YouTube siku hizi.
He's a pastor.
So the moment ameona mzee rika ya baba yake ama mzee hata rika ya guka yake ana walk na diaper, huyo mtoto ataget nini gani? Ni nini itakuja kwa akili yake? Image gani itakuja kwa akili yake? Like it's not wrong to be naked in this world. It's not wrong kutembea naked and the whole world ikuone. Okay, sijui huyo mtu anaweza ambiwa nini, but
Hata mimi, I really do not have words for him.
so anyway, tuachane na yeye.
Achana tuachane na yeye. We are not even promoting him.
Hiyo ndo ngoma yenye imetukasirisha zaidi, but tunaona kuna ngoma zingine mzuri zenye tunaweza celebrate. Kuna ya Nadia Mukami wakiwa na Okello Max na nani, Prince Indah.
Prince Indah.
Inaitwa Mali Safi. Lakini si lakini yes, but wasifikirie ni Mali Safi Inaitwa Chito, Chito, Chito.
I love the outfit yenye Nadia amevaa. It's nice. Chito. I think it's a Mali Safi another one.
Inaitwa tu Mali Safi by Nadia Mukami, Okello Max na Prince Indah.
And Prince.
Na kuna ingine ya Zuchu, but hiyo haina video. Zuchu alipost 2 days ago wakiwa na Daddy Poslim, inaitwa Zawadi, but hiyo haijawekwa video bado.
Okay.
Kuna Masauti ako na Namaste. Namaste ni tamu pia, nimeisikiza.
Okay, I've not had a chance of kuisikiza.
Ni
I think I'll listen to it.
yeah, ni kali sana. Na kuna ya Yami wakiwa na Lexil na Zibits, inaitwa Love Crazy
You told me Yami is signed by Nandy.
by Nandy, the Tanzanian, yes, the Tanzanian musician.
Okay, Nandy. African Princess. Okay.
Kuna Lava Lava pia ametoa Pambe Tu, na kuna ya Rayvanny ya Marry Me.
Okay.
Hizo ndo the new songs, the new hit songs zenye tuko nazo leo.
Those are okay. I think it's me na appreciating a good talent. I love Masauti. Masauti, I feel like ni one of those Kenyan artists who are so talented, but bado I don't know whether Kenya like we've not like given him enough airtime, but he's super, super talented.
True. True.
So yes, naona our time, I think our time is up. So tumalize, si ndio? Aya.
Tumalizie hapo. I feel like tumeexhaust kila kitu, hata kama hatuja exhaust maybe kila kitu, but kindly enda kwa social media handles zetu zote ni Weega Digital, utuambie who is your celebrity, unataka tuongelelee nini kumhusu, and then usisahau, mostly tumeuliza swali ya how long does it take for someone to move on after a breakup? Usisahau kutujibu hiyo. And then kuna hiyo ingine ya nini ulipewa, which gift did you give or were you given by your spouse during Valentine's? Na si lazima, by the way, kuwe tu spouse, tunaweza iweka ni gift gani uli receive from who na where did you celebrate your Valentine's. Sidhani kuna kitu ingine, si ndio? Si those are the only things.
Yes.
Ni Weega Digital Facebook, Weega Digital YouTube, Weega Digital TikTok, Weega Digital X, Weega Digital Instagram. Na mimi naitwa Wanjiru Wagata. So we are sponsored by Mawega.
Oh yes.
Wacha Marisha. We are sponsored by
You're matching actually. We are twinning.
Yeah, we are sponsored by Mawega Companies Limited.
Yes.
They turn tenants into landlords. Kama unataka shamba anywhere in this country, venye tu Wangari alikwambia tukianza, whether ni Kamulu, Joska, uko Muiga Inn, uko Juja Farm, uko Bypass, everywhere kwenye unataka shamba in this country Kenya, uko ukitafutana na Mawega, like kimbia tu kutafutana na Mawega, and especially saizi tulikuwa msimu wa Valentines, I'm sure the offer is ongoing, na namba yao ni 0798 555 444. Ofisi zao, headquarters zao ziko located in Kasarani, opposite Kasarani Police Station, next to Family Bank, Max Plaza Building, third floor. So kama unataka shamba, like hata usikue ni kama unataka shamba, like taka shamba. This is the only investment yenye ina appreciating with time, like haita depreciate, itaendelea ku appreciate. Ukinunua shamba leo, ile amount yenye utanunua nayo hautaiuza nayo the same way. Unaweza iuza vingine, ama at least utajenga kwako, unaweza jenga rentals, unaweza like utaishi tu fiti. Enda kwa Mawega Companies Limited. Mimi naitwa Wanjiru wa Gata and I leave you with this.
Ah, thank you so much. Asanteni sana once again for tuning in. Manze, it has been a blast. We've enjoyed the show na vile Wanjiru amesema, we're looking forward for your feedback. And next time, be sure tutasoma some of the messages ama some of your feedback yenye mtakuwa mmetutumia. Once again, please remember to follow us kwa social media zetu zote. Weega Digital on Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, on X, Weega Digital. Enda hapo and make sure you do leave your comment there. My name is Wangari Rukwaro. Mpaka next week. Let me first of all appreciate kila mtu mwenye amefanya this show to be a success. Shem, asanti sana. PM, thank you so much. Also, we appreciate Peter, thank you so much. Jengas, thank you so much. And also Nyaga, asanteni sana to the entire team ya Weega Digital. We love you. And by the way, kama sio nyinyi, issue yote haiwezi kuwa success vile ni success. So once again, we really, really appreciate you. Until next week, have a good afternoon. Bye bye.